Sasa Uchebe, tuzungumze, watani wenu waendelea kuwacheka kwa kuwa wao washapangiwa kundi lao na wanaendelea kusonga mbele. Umeiona lakini draw ilivyochezeshwa?
Mimi draw nimeiona. Mimi draw nimeiona na nimeitazama vizuri. Niwaambie kitu kimoja.
Kitu kimoja hicho, ukweli na uwazi.
Ukweli na uwazi. Sawa, Simba hawezi, hana nafasi ya kuendelea mbele.
Mechi yao kwanza kabisa ndio kucheza na Masri.
Yes, hawezi kuendelea mbele. Kituo chao cha robo finali kimekamilika.
Kimekamilikaje?
Na kimekamilika kwa mfumo gani?
Nijue.
Al Masry sio mgeni kwa Simba.
Sio mgeni.
Labda kwa mtu ambaye anafuatilia leo mpira. Al Masry kwa kumbukumbu zangu alishaicheza na Simba 2018 Machi 2 na marudio ikawa Machi 7.
Kwa kumbukumbu zako.
7, yes, 7, 7 kama 8 kama sijakosea. Na matokeo yake Machi 2 walianzia hapa Simba walitoka 2-2. Walitoka 2-2 wakaenda Al Masry Misri wakatoka bila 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 kufungana. Matokeo yake Simba katoka.
Ndio.
Umeelewa? Na ilikuwa ni nafasi ya shirikisho hii hii. Kwa hiyo leo sasa hivi nimeona tayari tena kwenye robo finali, ili nafasi ya kwenda nusu finali akate tiketi yake kupitia nani? Al Masry tena, timu kutoka Misri. Sasa kwa uzoefu Al Masry sio mzoefu na hana historia kubwa hata kucheza robo finali. Hii ndio ilikuwa historia yake ya kwanza.
Historia yake ya kwanza.
Ya kwanza, kwa mara ya kwanza mimi kwa historia nayo mfahamu nani? Al Masry.
Kuna anakutana mnyama.
Anakutana na Simba ambaye robo finali hii ni mara yake ya 6.
Maana hapo hapo itakuwa kajipata Simba.
Yes, kajipata. Ndio maana kwamba ana advantage ya kuanzia kwao na anamaliza nyumbani.
Wow.
Na hii sio kwamba advantage kubwa. Kitu ambacho kinatakiwa kutazamwa kwamba Al Masry kwenye kundi lake ni mtu ambaye amevuka na alama 8.
Gani?
Simba kwenye kundi lake ameongoza akiwa na alama 13. Simba yeye ameongoza kundi lake akiwa na alama 13. Kwamba kashinda zote nyumbani, kashinda moja nyumbani, ugenini na sare moja. Kawa na alama ngapi? 13. Katika alama 13 alizozivuna ameweza kuongoza kundi, ndio maana amepangiwa na mtu wa nafasi ya pili kwenye kundi jingine ambayo ni nani? Ni Al Masry kutoka Misri. Sasa endapo akivuka kwenda nusu finali anaweza akakutana na watu hawa wawili, kati ya mmoja wapo katika hao watu wawili, Stellenbosch kutoka South Africa au kukutana na Zamalek ambaye bingwa mtetezi kutoka Misri tena.
Endapo anavuka huyo.
Umeona? Nina uhakika Zamalek kumpiga Stellenbosch ni rahisi, kwa sababu yeye ndio bingwa mtetezi, lakini pia hata ile tunaita kama ngao ya jamii huko kwenye ufunguzi alimpiga Al Ahly. Unakumbuka? Alimpiga Al Ahly. Kwa hiyo yeye ameshajitengenezea kwamba sasa hivi inatakiwa nishinde tena. Umeona? Ashinde tena kwa mara nyingine. Sasa akishamtoa Stellenbosch kutoka South Africa, anakutana na Simba au anakutana na nani? Na Al Masry. Sasa kitu kinachokuja kufanyika, hataweza kuruhusu Simba avuke akutane na Zamalek. Hiyo biashara nawaambia haipo.
Sio rahisi.
Sio rahisi. Kitu kinachofanyika, wote Simba michezo yao inafahamika. Nguvu yake kubwa anategemea Benjamin Mkapa.
Simba.
Simba nguvu yake kubwa anategemea Benjamin Mkapa.
Lakini jambo pia anawapasua.
Angalia timu ambazo amezipasua. Misri ni timu kutoka kanda ya magharibi, kama sijakosea. Ni timu kutoka magharibi. Nitazamie Simba, timu yoyote kutoka magharibi, ni timu gani ameifunga? Ni timu gani ameifunga?
Tupe detail.
Ukiondoa historia kwamba alishaimfunga nani? Zamalek. Umenielewa? Tukiondoa historia, tuje kwa sasa hivi kwamba kwa wakati huu ambapo amecheza mpaka robo finali hizi 6, ni timu gani ameweza kumtoa timu yoyote kwenye hatua ya mtoano? Kwenye hatua ya mtoano kutoka kanda za magharibi unamkuta hayupo. Sasa hivi amepangiwa na timu kutoka magharibi ambayo ni Al Masry. Sasa Al Masry au Misri, yule Al Masry kule Misri kwenye ligi yao anashika nafasi ya 4. Nafasi ya 4 ya kule sio sawa nafasi ya kwanza huku. Nataka nikwambie, inawezekana angekuwepo huko yeye ndo angekuwa anaongoza ligi.
Yeah.
Al Masry. Angekuwepo huku kwetu Tanzania, naamini tusianze kupepesa, angekuwa anaongoza ligi.
Nafasi nne ya kule na huku kubwa sana.
Ni kubwa sana wao. Umenielewa? Na kitu kimoja ambacho watu wengi wamebezi kwamba Al Masry ni underdog. Al Masry ni underdog.
Handa
Nataka niwaambie kitu kimoja kwamba Simba asija akamchukulia yule ni underdog, kwa sababu hana historia na hii shirikisho au klabu bingwa.
kitu kimoja.
Kinachotakiwa kama anataka matokeo, inatakiwa aende akapambane, akatafute matokeo ya namna yoyote kule, aidha ya kufungana 1-1 au 2-2, aje huku defend. Lakini akisema kwamba anaenda kumfunga Al Masry kwake na aje huko kufunga mlango, au anaenda kutafuta sala na kuja kutafuta ushindi kwa Benjamin Mkapa, safari inakuwa imeishia hapa. Na ndio maana nimehakikisha kwanza mwanzo, kama mimi mwana Yanga nasema Simba ameishia hapa, kwa sababu lile taifa lina ushirikiano mkubwa mpaka sasa hivi. Wale nina
Una uhakika?
uhakika Al Masry watatuma mwakilishi mapema kuanza kufanya analysis ya uchezaji wa Simba.
Kwa nini?
Wale ni watu ambao wanajiweza, wamejiweza.
Wamejipanga.
Yani kwa nini? Ngoja nikwambie, ligi bora Afrika barani Afrika inatoka wapi? Ya kwanza namba 1 Misri, ya pili Algeria, ya tatu Morocco.
Yaani sisi.
Sisi tumekuwa nafasi ya 4 kwa mjibu wa IFFHS, International Federation Football History and Statistics.
Vitu Hiyo
Umenielewa? Ni sisi tumeshika nafasi ya ngapi? Ya 4. Sasa leo sisi tuko nafasi ya 4. Tunaangalia ligi yetu mpaka sasa hivi madudu yanayokuwa yanafanyika kwenye ligi yetu.
madudu tena.
Tunashika nafasi ya kwanza, nafasi ya pili kwenye ligi. Je, hizi nafasi tunazipata kwa uwezo gani?
Uwezo wa timu bora.
Umeona? Hatuna, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ushindi wetu huku unakuwa ni wa shida kwa kuwagandamiza timu ndogo. Ndio maana tunaonekana Simba na Yanga kuwa bora.
Kumbe
Umenielewa? Simba na Yanga, ndio maana kila siku mimi naomba, sijui kama tunaelewana.
vizuri.
Kidogo leo nataka nielezee kimpira.
Hebu eleza
Nisiongee kishabiki sana. Kwamba kila siku tunawapeleka Simba Yanga, Simba Yanga.
tutupe ushabiki pembeni.
Ndio watu ambao tunaona kwamba wana uwezo kufika hata robo finali. Umenielewa? Kwa sababu gani? Ndio timu pekee ambazo zina uzoefu wa kucheza hiyo michuano au kukutana na timu pinzani za huko nje. Sasa ukija kuangalia, umenielewa? Kwa timu zetu hizi nyingine zinashindwa kuwa na nafasi, uthubutu mkubwa, kwa sababu kuanzia ligi yetu ya ndani wanagandamizwa na watu wakubwa.
Kumbe timu ndogo zinagandamizwa.
Zinagandamizwa. Hiyo lazima tukubaliane. Lazima tukubaliane.
Kwa kusema timu ndogo zinagandamizwa hizi Simba Yanga
Umenielewa? Ngoja tusiende mbali. Tusiende mbali. Ligi yetu inavyoanza na inavyoisha tunakuwa tunajua kwamba mshindi nani, bingwa. Kama sio Yanga, Simba.
Simba wa Yanga hili
Umenielewa? Kidogo nagusiwa Azam. Kwa nini tusianze kusema kwamba huyu aliyeingia kwenye ligi kuu sasa hivi anaweza kawa bingwa? Kihistoria kuna timu moja kutoka Mbeya ilikuwa inaitwa Tukuyu Stars. Alipandisha, akachukua ligi, akashuka moja kwa moja mpaka leo hayupo. Umenielewa? Ubingwa huu umemilikiwa asilimia kubwa ya Simba na Yanga, Simba na Yanga katika ligi yetu.
katika ligi yetu.
Umenielewa? Sasa unavompa mtu nafasi ya kuwa bingwa hata ya ndani, anakuwa na confidence. Kama Yanga au Simba amekuwa mwakilishi mara ngapi nje kimataifa? Mimi leo nimeweza kubeto naye na nimekuwa mshindi. Kwa nini huku nisifanye vizuri? Nataka nikupe mfano mdogo. Tulikuwa na biashara.
Biashara.
Alishaishia nafasi ya makundi shirikisho. Mnakumbuka? Namungo aliwahi fanya vizuri, akaishia makundi.
Ndio.
Tuna timu nyingine nimesahau kidogo ile timu, lakini iliwahi cheza sawa, iliwahi cheza sawa, iliwahi cheza, ilishindwa nafasi tu ya kusafiri kwa sababu ya uchumi. Ilikuwa ni timu gani ile? Biashara nayo. Yes.
Biashara ilicheza, ilikuwa imefika makundi, ilitakiwa ifuzu kwenda makundi na ilikuwa imeshafuzu.
Ndio.
Ikashindwa kusafiri kwa sababu ya kiuchumi.
Ndio.
Ilikuwa tayari na confidence kama nimeweza kubato na hao watu wakubwa na nikafika hii nafasi, hata huyu aliyopo huku nje na uwezo kufanya naye vizuri, naweza nikapata matokeo. Sasa ndio maana tunakuja kwamba ligi yetu tukiondoa usimba na uyanga, tukisimama kwenye mpira na uamini, taifa letu linaweza likasonga mbali, likafika mbali, na tukatoa wawakilishi walio strong tofauti na sasa hivi. Na ndio maana unakuta sasa tunakuja Simba Yanga, wao kama wamejitengenezea utawala wa kwenda kuwa wawakilishi kutoka Tanzania kwenda wapi? Kimataifa, klabu bingwa na shirikisho. Lakini wanachoenda kule tunaangalia uwakilishi wao unakuwa wa shida shida, mwendelezo unakuwa sio mzuri. Sio kama tunaelewana nikisema hivi?
Kuelewa hapo.
Sasa ndio maana tunakuja kwa mfano leo Simba kapewa nafasi, anacheza, anaanzia ugenini, anamaliza nyumbani. Kwa nini anashindwa kuendelea? Kwa sababu tayari yeye anayokutana nao huko, anaocheza nao, yani ushindani wake huku ndani umekuwa sio strong tofauti na anayeenda kutana naye nje. Umenielewa? Ushindi wake huku. Ndio maana kama, hebu tusiende mbali. Mtazame Yanga, tumezungumzia na Singida Black Stars. Mtazame Simba, tumezungumzia na Namungo. Tunachukua hii mifano ya karibu. Unadhani kwamba pale kuna intensity ambayo wameipata? Wameipata intensity kubwa pale? Ushindani ambao tunategemea kwamba Simba kauonyeshe kimataifa? Jibu linakuja hapana. Ili apate ushindani wa kuenda kuendelea kuwa mwakilishi bora kimataifa, inatakiwa anakutana na ligi iliyokuwa strong. Kama ni sheria tunazisimamia kweli kweli. Mchezaji anaingia uwanjani anajua sheria kwamba mimi nikifanya hivi ni kosa kisheria. Nikinyimwa hiki natakiwa nidai vipi? Lakini sio kwamba kusema mimi hata ikiwa vipi nitakuwa bingwa. Mwisho wa siku unakuwa bingwa, unakuwa mwakilishi, huwezi kufanya vizuri. Lazima tutengeneze kwanza ligi yetu hapa. Na ndio maana nakuja hapo kwenye kumalizia kipengele cha Simba, kwa nini hataweza kuendelea? Kwa sababu anakutana yule jamaa nafasi yake ya 4 kwenye ligi ya Misri. Ya kwanza akiongozwa na Pyramid. Ya kwanza Pyramid, ya pili Al Ahly, ya tatu ni nani yule nimemsahau? Yeye ya wa 4. Sasa ukiangalia competition ya ligi ya Misri na ya kwetu ni tofauti. Na kama Simba akisema mimi nimeshazoea, anaweza kaenda kwa mawazo ya kwamba ninamezoea tayari kwa ukanda wa Misri, nimeshacheza na nani Al Ahly, nimeshacheza na Zamalek, kwamba nina uwezo kumfunga nani Al Masry. Hiyo anakuwa anapoteza target. Hiyo anakuwa anapoteza nini? Target, kwa sababu yeye Al Masry kucheza na Al Ahly, kucheza na Pyramid, kucheza na Zamalek ni jambo la kawaida. Ni jambo la kawaida. Na wale ndo watakaomjengea msingi kwamba ukitaka kufanya vizuri kwenda nusu fainali ukifanye kitu gani. Usimruhusu Simba kwamba huku nyumbani akatafuta matokeo. Usimruhusu Simba ukaenda kumalizana naye nyumbani kwake, atakujeruhi. Kwa hiyo kama Simba anataka kufuzu hii nafasi, atengeneze yeye kama aende kama underdog. Umenielewa? No matter historia yake, aende kama underdog, kwamba mimi naenda kushindana naye yule, nikipata matokeo kule itakuwa ni vyema, nikija kwangu mimi niwezekane nilifunge duka.
Kwa Simba aende kule kama underdog.
Aende kama underdog, ila akienda kama matured, amini ninachokwambia, hawezi kwenda kufika nusu finali.
Ataishia.
Ataishia safari yake ya robo finali. Na ndo hapo sasa tutarudi kwamba we safari zako kila ukifunga ni robo. Kila ukitoka huku tunajua ni robo. Sasa akienda kama underdog, nataka nikwambie mwaka juzi angeenda kama underdog anacheza na Wydad, kama mnakumbuka, alikuwa na option kubwa ya kuendelea kuliko Wydad. Watu wote tulijua Simba anaenda nusu finali kuliko Wydad. Lakini na yeye alienda kwamba ana uwezo kucheza na Wydad, ana uwezo kucheza na Raja Casablanca, ana uwezo kucheza na Al Ahly, ana uwezo kucheza na Zamalek. Kwa nini amuhofie? Ndio hicho kilichomkuta. Ila akienda na Al Masry kama underdog, kwamba mimi ni timu ya pili, ngoja nikutane naye huyu nihakikishe kama nikipata nafasi nizitumie, Simba anaweza kafuzu.
Ila akienda kama yeye ni mkubwa, Simba haiwezi kufuzu.
Shukrani.
Asante sana.